Kurudiliwa.
Kimbunga chenye nguvu kimepiga sehemu ya pwani mashariki mwa India, upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 200 kwa saa, japo hakuna ripoti za maafa. Takriban watu milioni 1 waliondolewa kabla ya kimbunga kilichopewa jina Fani kupiga pwani ya jimbo la Odisha. Uwanja wa ndege, shule na vyuo vimefungwa. Huu ni msimu wa vimbunga nchini India na katika nchi jirani ya Bangladesh ambao hutokea kati ya mwezi Aprili hadi Desemba kila mwaka. Wakati huo huo, waathirika 21,000 wa kimbunga Kenneth kilichopiga Msumbiji wiki iliyopita wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula licha ya kuwa na maji safi na nguvu za umeme katika kambi maalum walipohamishiwa. Kimbunga Kenneth kilipiga Msumbiji wiki 6 baada ya kimbunga Idai kupiga pwani ya nchi hiyo na kusababisha maafa na uharibifu mkubwa wa mali. Kenneth kilisababisha uharibifu wa nyumba 30,000 huko Pemba katika mji mkuu wa jimbo la Cabo Delgado na kusababisha madhara makubwa ambapo zaidi ya watu 8,200 wamehamishiwa katika makazi ya muda kwenye vituo 11 vya kupokea watu wasio na makazi. Maelfu ya waandamanaji wamekita kambi nje ya wizara ya ulinzi katika mji mkuu wa Khartoum, Sudan, wakiushinikiza uongozi wa kijeshi kukabidhi madaraka kwa serikali ya kiraia. Umati mkubwa wa waandamanaji umejitokeza kufuatia wito wa wanaharakati wa makundi ya upinzani kutaka kuendelea na maandamano mjini Khartoum. Ushirika wa makundi yanayotaka mabadiliko DFCF umesema kwamba umewasilisha kwa utawala wa kijeshi rasimu ya mabadiliko ya katiba yenye mapendekezo yake ya kuwepo serikali ya mpito baada ya kuangushwa kwa utawala wa Rais Omar al-Bashir. Hata hivyo, hakuna makubaliano kuhusu nani anastahili kuongoza baraza jipya na majukumu ya serikali hiyo ya mpito. Na mwanamke mmoja raia wa Vietnam aliyefunguliwa mashtaka ya kumua Kim Jong Nam, kaka wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, anarejea nyumbani kwake Hanoi. Doan Thi Huong amekuwa mwenye furaha baada ya kuachiliwa huru hii leo Ijumaa kutoka gereza nchini Malaysia. Huong alikiri kusababisha majeraha madogo, mashtaka yasiyo na adhabu kali baada ya waendesha mashtaka kumwondolea mashtaka ya mauaji mwezi uliopita. Alihukumiwa kifungo cha miezi 44 gerezani, lakini ameachiliwa mapema baada ya kuonyesha tabia nzuri. Doan na mwenzake Siti Aisyah aliyeachiliwa mwezi Machi walituhumiwa kumuua Kim Jong Un katika uwanja wa ndege wa Kuala Lumpur Februari mwaka 2017 kwa kumpaka sumu usoni.